Ziko filamu nyingi ambazo zilishawahi kusumbua duniani na nyingine zilidiriki hata kujibebea tuzo kubwa duniani, na hii ni kutokana na ujumbe uliomo ndani ya filamu hiyo au hata muhusika kuutendea haki husika wake. Leo tuiangalie filamu ya The God Must Be Crazy ambayo kwa mara ya kwanza ilitoka mwaka 1980 ikiwa na lugha tatu, yani Kiingereza, Kibotswana na Kijhon. Filamu hii imeongozwa na waongozaji watatu, ikiwa ni sehemu ya kwanza iliongozwa na Jamie Uys na sehemu ya pili ikiongozwa na Bill Chan na ya mwisho ikiongozwa na Wilson Chin. Na kampuni ambazo zimehusika kwa wakati huo kuisambaza filamu hiyo ni 20th Century Fox ya nchini Marekani na Columbia Pictures na Wins Entertainment. Lakini pia ni kwamba bajeti iliyotengwa kwa mara ya kwanza inatengenezwa filamu hiyo ni kiasi cha shilingi milioni 5 za Kimarekani. Na ilipokamilika kwa mara ya kwanza mauzo yake yalikuwa makubwa ukilinganisha sehemu ya kwanza katika box office ambapo walipata dola zipatazo milioni 200 za Kimarekani. Mwigizaji mkubwa wa filamu ya The God Must Be Crazy ni Ernst Shaw ambaye alikuwa ni Mnamibia na alikuwa akiishi porini. Ernst Shaw alizaliwa mnamo tarehe 16 Disemba mwaka 1944 ndani ya nchi ya Namibia na aliweza kujipatia umaarufu mkubwa baada ya kuigiza katika filamu hiyo ya The Gods Must Be Crazy ambayo ilitoka mwaka 1980, ambaye yeye alicheza kama mtu kutoka katika jangwa la Sahara, na katika filamu hiyo alipata kiasi cha dola milioni 300 za Kimarekani sawa na rupia 800,000 za Kinamibia. Lakini hata hivyo, Ernst Shaw alikatiza mikataba yake ya ufanyaji filamu ndani ya taifa la Marekani na China, na hapo akaamua kurudi Afrika. Na tarehe 5 Julai 2003 alifariki kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu. Wakati huo alikuwa akijihusisha na uwindaji wa ndege aina ya kanga, na kulingana na makadirio rasmi ni kwamba alifariki akiwa na umri wa miaka 59. Lakini pia alizikwa Julai 12 huko Tumsimkwe, huku akiacha watoto 6 na mjane mmoja. Miongoni mwa filamu alizowahi kuigiza ni pamoja ya The God Must Be Crazy ambayo ilitoka mwaka 1980 na The God Must Be Crazy sehemu ya pili ambayo ilitoka mwaka 1988 na The God Must Be Fun in China ambayo ilitoka mwaka 1994 na Kwanka Strike Back ambayo ilitoka mwaka 1990 na Crazy Safari ambayo ilitoka mwaka 1991 na akamalizia na Crazy Hong Kong ambayo ilitoka mwaka 1993. Mimi naitwa Nasree HDP, unaweza kunifollow kupitia Instagram na Facebook. Asante kwa kunisikiliza.